Kitu cha maana, kitu cha maana, kumpenda Yesu. Ni Yesu ndiye mtu wa maana.
Ah, hapo sasa mimi ndo nilikuwa nasema hapo, unajua angalau studio tutachambua tujue kwamba alikuwa yuko hapo.
Thank you, thank you. Mm.
Hapo alafu najua Bire pia alileta huo utamu.
Eh, sana sana sana.
Naam, nikiweza kuangalia hapa na nikifuatilia historia yako Pitson, wewe ni msomi, unajua ulisomea sheria na mambo ya nitasema ni kifedha ama ni
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Fedha, fedha. Finance.
hebu tuambie imekuwaje umesoma, halafu kuna huu wimbo ulikuwa unaitwa wimbo gani?
Mm.
Niacheni niimbe.
Siku moja mama nitakujengea.
Siku moja mama nitakujengea.
Yeah.
Ulisema kwamba niache niimbe ehe,
Ikiwa nitakuwa rubani, nikuwe ni rubani anaimba. Ikiwa nitakuwa karani, niwe karani anaimba.
mhm, eh, mhm, ehe.
Ikiwa nitakuwa waziri, niwe waziri anaimba. Yeah.
Nimekumbuka sana hizo lyrics, alafu nikaona hapo. Hebu tuambie ilikuwaje? Je, uliimba baadaye ndo ukaimba huu wimbo baada ya kutoka huko kote ukaingia kwenye muziki ama ilikuwaje?
Yeah. Wakati nikiandikiwa wimbo nilikuwa bank.
Mhm, mhm,
Nafanya kazi kwa benki. So kulikuwa na shida sana kwamba yani mi nataka kutoka, watu wengi wanasema usitoke, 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 sababu industry ya mziki haiko certain, haina system, haina process, haiko structured.
mhm, mhm, mhm,
So unaweza make it ama ukose.
mhm,
Lakini so hata mamangu nakumbuka akiniambia usitoke, ngoja kwanza utoe album, video album.
mhm,
Maana kuna generation yao ambao wanajua kama hauna VCD hauwezi uza.
mhm,
Akanibembeleza sana.
mhm,
Lakini kuna ile kitu tunaita profit versus purpose.
mhm, mhm,
Wewe unaangalia, ukiangalia pesa unaweza hata.
mhm,
Ukiangalia purpose, you will always live in your purpose na utakuwa na peace.
mhm.
So nikakosa amani kabisa nikiwa bank.
Hapa Pitson unasema kwamba ulikuwa unafanya kazi benki na si huko kulikuwa kuna malipo mazuri bila shaka, lakini ukaamua eh.
Benki ya kabisa. Pesa tulikuwa tunatengeneza, lakini sikuwa na amani.
Mhm,
Ndio sasa nikatoa hii wimbo na nikatoka.
mhm,
Nilitoka kwanza ndio nikatoa hii wimbo.
mhm. Na baada ya kutoka, je, ilikuwaje? Ilikuwa rahisi?
Haikuwa rahisi. The first 6 months ilikuwa rahisi sababu nilikuwa na savings.
Mhm, mhm,
Alafu savings zikaenda zikaisha.
mhm,
Na hiyo wakati haikuwa mbaya sana sababu Linga la Yesu ilikuwa almost the biggest song in Kenya.
mhm,
One of the biggest songs in Kenya.
mhm,
Lakini ilifika mahali lazima ugonge ukuta na ni lazima Mungu akupitishe hizo process ndio ulearn kubudget na kubalance.
mhm, mhm,
So nikalearn, maana nilikuwa nimefanya finance lakini sijui kumanage pesa, na lazima Mungu angenipitishia hiyo process.
mhm. Oh. Mhm,
So kuna miezi ambazo zilikuwa ngumu ngumu sana, unakosa hata rent, lakini it's part of the process, lazima ulearn.
mhm, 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 mhm,
Na kuna miezi zingine ni uko na pesa, zingine hauna, lakini afadhali kukua huku nje mahali kuna risk na uko na amani kuliko huko ndani mahali uko na do na una amani.
mhm, mhm, mhm. Na ilikuwaje hapo ukasomea hii sheria na ukachanganya tena na maswala ya fedha, ilikuwaje Mhm, mhm, mhm,
Ilikuwa desire, nilikuwa na desire sana ya kukuwa lawyer na kukuwa accountant.
mhm, mhm,
Na yani ni kitu hata masomo ni kitu mi napenda sana, maana mi hujua hakuna masomo nilisoma ambayo situmii saa hii ambayo ni waste.
mhm, mhm,
Hakuna. Kila class niliingia inanisaidia leo kukuwa someone, unanielewa?
mhm,
Maana masomo ni important, na mimi nataka nizungumze na mtoto mmoja ambaye anafeel mi ni footballer, kwa nini naenda shule?
mhm,
Mimi ni mwimbaji, najua kurap, kwa nini naenda shule? Kwa sababu kuna difference kubwa ya rapa ambaye amesoma na rapa hajasoma.
mhm,
Kuna difference ya makanga hata ambaye amesoma na ambaye hajasoma.
mhm,
Hata ule mtu anachoma mahindi, ule ako na education ni different kidogo, unaelewa?
mhm,
So ni poa mtoto mwenye anatusikiza hata kama anataka kukua nani kwa maisha, aingie shule asome.
mhm,
So mi hakuna, ukiniuliza hakuna masomo ambayo nilipitia niliwaste, hata kama sahii nafanya mziki.
mhm, mhm. Kwa hivyo hujutii kabisa. Mhm.
Kabisa, hata nataka tena kurudi tena nifanye ingine.
Oh, sasa utaenda masters ama unaenda
Naenda masters sasa.
Na unajua kuna wale watu wengine ambao labda tukiweza kuangazia kwa wasanii.
Yeah,
Kuna wale ambao wanafanya mziki alafu wanaona wamefika.
yeah,
Labda sijui unaweza kuambia nini kwa mfano, kwa sababu kama wewe sasa hivi unafikiria kusoma zaidi na kujiendeleza.
yeah, yeah.
Mhm.
Talent can only take you for at most 15 years.
Mhm.
15 years, if you're lucky.
Mhm. Mhm.
Kitambo tuliimba mtu anaitwa Didier Drogba, sahii hayuko.
Mhm. Mm.
Kitambo tuliimba mtu anaitwa Thierry Henry, sahii hayuko.
Mm.
Kitambo kulikuwa na Bolt, juzi tu hapa Bolt anakimbia anashinda kila mtu, sahii hayuko.
Mhm.
Talent iko hivyo. Tulisikia Rufftone siku moja kwa nchi, tulisikia Esther Wahome kwa nchi, tukakuja tukasikia Daddy Owen, tukakuja tukasikia Pitson.
Mhm.
Sahii tunasikia Vimba na Jabidi.
Jabidi.
Unanielewa?
Mm.
Maisha iko hivyo na inabadilika.
Mhm.
Kwa hivyo huwezi sema mimi sahii ndio niko top na nitakaa top for the next 100 years. It's a lie.
Mhm.
Jesus' ministry ilikuwa ya 3 years na aliaffect generation yake.
Mhm.
So lazima ujiulize swali, niko hapa for how long? Unanipata?
Mm.
Saa hii unaona hata club kubwa kubwa England za football, wale players walikuwa hiyo time ni players, saa hii ni coach.
Mm.
Unanipata? Na ukiangalia trend unapata kila player ambaye saa hii ni coach ni ule alienda shule.
Mhm.
Unanipata? Wale walitegemea talent.
Mhm.
Saa hii nakwambia wale player, the two top players kwa football ni Messi na Ronaldo. In the next 5 years utawasikia.
Mhm.
So lazima pia mtu ako na talent afikirie, how will my tomorrow be? Mimi siwezi imba for the next 50 years, siwezi.
Mhm. Mm.
Hata the 50th year ndakuwa tu naimba vislow, lakini siwezi rukaruka kama saa hii.
Naam. Pitson, tulia hapo. Umezungumzia kuhusiana na hilo swala na kwamba unafikiria pia miaka baadaye na kuna mambo ambayo unafanya.
Yeah,
Umeweza kufanya kazi pia na wasanii wengine, umeweza kuwasaidia kuandika nyimbo, kutunga nyimbo ama tuseme ni kuwaandikia,
sana sana. Tunga nyimbo. Nairobi tunasema kuandika, huku mnasema kutunga.
kutunza, utunzi tu wa nyimbo.
Na utunzi,
Tunaweza kuzungumzia hilo katika muda usio mrefu tupate muktasari wa mambo, lakini sasa tunasikia wimbo wake Pitson unasema kwamba niache niimbe.
hakuna shida.